Therefore, it should be exercised without interference from public authorities. Na tarehe 7 on Wednesday, baba ashapeana direction na amesema tutakutana kule Kamukunji. Pale tutaenda tujadiliane. Hii serikali kazi yetu ni ku keep checks and balances. Zile vitu zote mbaya ambazo wanafanya katika serikali tutahakikisha tunarekebisha katika opposition. Asanteni sana. Wacha nichukue hii nafasi kukaribisha Baba Raila Amolo Odinga. Karibu baba.
Halo, halo, halo. Halo, halo. Azimio. Inawezekana. Azimio. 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 Asanteni sana. Nimechelewa. Nilikuwa Mombasa, lakini ndege ilichelewa. Ilikuwa mimi nakuja hapa kwa kanisa. Nimefika kanisa imekwisha, lakini mzuri nimekuta nyinyi. Nitarudi siku nyingine kuomba na nyinyi, sawa sawa. Leo nimekuja kusalimu nyinyi tena kutoa shukrani kwenu, manake nyinyi mlipiga kura vizuri sana kwetu hapa Embakasi Mashariki. Tulipata karibu 80%, sio? Natoa shukrani sana sana kwenu. Tena mimi nataka kuambia nyinyi kwamba hiyo kura yenu haikuenda bure. Hii kila mtu anajua na Mungu anajua ya kwamba tulishinda uchaguzi. Sio tulishinda? Sasa kwanza mimi nataka kuja hapa kuambia nyinyi tunaendelea mbele. Naleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Pili, naleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mnapokea? Tatu, naleta salamu kutoka kwa Mama Martha Wangari Karua. Mnapokea? Na wanaazimio lote wameleta salamu zao. Sisi kama Azimio tuko pamoja. Msijanganywe ya ile mnasikia kwa magazeti, ile porojo kusema Azimio imesambaratika. Azimio haijasambaratika. Tuko pamoja na tunaendelea pamoja mbele. Hivi karibuni nyinyi mtaona mambo mengine hapa. Lakini kwa sasa tumekuja hapa kwa sababu ya Bwana Karani. Sawa? Mimi nimekuja kuuliza nyinyi mpige kura kwa Bwana Karani. Mtampiga kura? Wangapi wanampiga Bwana Karani kura? Nione mkono hapa. Sasa mnajua Azimio ilishinda viti mingi zaidi ya udiwani, sio? Pili, Azimio ilipata viti mingi zaidi ya ubunge katika taifa letu, sio? Tatu, tulishinda viti mingi sana ya ugavana katika taifa letu na maseneta, sio? Sasa na hiyo rekodi yote tungeshinda ya urais, tungeshinda ya urais, tungeshindwa. Hii kura ya urais tulishinda na kura mingi zaidi. Tunaelewana vizuri? Lakini nyinyi mnajua yale yalifanyika, sio? Kuna mengi nitasema siku ile ya Jumatano, sio? Lakini mliona Bwana Chebukati akikimbia pale kama mwenda azimu. Si mlimwona Bwana Chebukati? Si mliona hey? Mliona hey? Mjua yale alifanya? Si mnajua? Hata Mungu yajua, najua.
Tumefanya utafiti ya kutosha, tunajua pale kura yetu iliibiwa na ni ngapi. Hivi karibuni ukweli itatoka. Ukweli ikidhihiri, uongo uongo sitajitenga. Kwa hivyo sasa yale itakuja sasa, lakini nyinyi mmeona, tunajua hakuna mabadiliko sasa. Walisema wengine tukiweka Biblia chini gharama itarudi chini, sio sivyo? Bei ya unga itatoka 200 irudi 70. Unga bei yake imerudi chini, rudi chini. Na bei ya mafuta zimepanda, gharama ya maisha zimepanda. Si nyinyi mko na shida mingi zaidi, sivyo? Sasa walisema ati ataleta ile ati Hustler Fund. Mbona ya Hustler Fund? Mbona ya Hustler Fund? Ona mbona hiyo Hustler Fund? Walisema Hustler Fund itakuja interest free. Interest free iko. Simeona vile wamefanya yale yote. Niliambia nyinyi, mababa alikuwa anasema ni kama kunyamba kwa punda. Ahadi zote ambayo alitoa hawajaweza kutimiza. Walisema gharama sasa nataka mpatie mwaka moja. Sasa alisema ni ndani ya mwezi moja. Sasa anasema nataka mwaka moja, sio? Kwa hivyo yale yote alikuwa anasema yalikuwa ni porojo yote. Sisi tulisema nguruwe sita kwa maskini, sio? Sisi nguruwe sita kwa maskini na wale wajane, sivyo? Lakini yale yote bado iko katika store, itakuja siku yake. Sisi yale yote tulikuwa tunatoa ahadi, tulikuwa tunajua pesa itatoka wapi. Hawa jamaa hawakujua ya kwamba wataweza kushinda, lakini sababu ya Bwana Chebukati kuwasaidia akawaibia hiyo kura. Lakini sasa tunasema mambo mengi haendi sawasawa. Simeona sasa serikali vile wameunda serikali, simeona wanaweka kati ya wale kwanza wamefukuza wale ambao walikuwa katibu wa kutenda kazi, yani principal secretaries. Principal secretaries are civil servants ambaye hatakikani serikali ikibadilika ati wanafutwa kazi. Wamefuta principal secretaries wote, karibu wote kazi, alafu yeye anaajiri na analeta ubaguzi. Sasa katika hiyo kazi ya civil servant, permanent principal secretaries, ametoa watu wote, ameleta watu wengine na mingi yote ameleta tu kabila yake. Simeona hiyo? Tena wanaweza kuweka principal secretary 51 na hakuna hata Mkisii moja huku, hakuna hata Mkisii moja. Wakisii sio wa Kenya, Wakisii sio wa Kenya. Ile vile yeye ameajiri watu, ametoa ubaguzi kubwa zaidi, ametumia ukabila, tena ameonyesha sura mbaya ya ukabila, kutenganisha makabila zingine na kuweka kando. Hiyo si tunapinga hiyo? Si mnapinga hiyo, sivyo? Tena sasa yeye amesema analeta ile mahindi ya bandia, GMO. GMO. Mnataka GMO? Mnataka GMO? Wangapi wamekataa GMO? Nione mkono hapa. Umeona hawa? Alafu yeye anasema ati analeta bei ya mbolea chini. Mbolea amepewa bure, anauza shilingi 3,500 kwa gunia. Je, hiyo sio ni bandia hiyo? Sio ni ubahili hiyo? Sasa sisi tumesema si nini? Kwa hivyo sisi tuko na hasira. Sasa yeye ameenda pale analemea wale macommissioners 4.
Wale komishna 4 walisema ati wakubaliane na Bwana Chebukati. Chebukati alitoka alfajiri saa 12 akaenda nyumbani kwake. Amekaa mpaka saa 9. Kurudi namna hii anasema yeye ako na matokeo. Wale wakamuuliza, hii matokeo umepata wapi? Anasema, oh, ofisa yangu amepiga hesabu. Hiyo hesabu ametoa wapi? Amekataa. Wakamwambia kwanza tuketi chini kama commission tujashauriane. Akasema hapana, naenda kutangaza. Unajua hiyo? Mwenye makosa ni nani? Mwenye makosa ni nani? Hata mahakama ilisema Bwana Chebukati alifanya makosa, sivyo? Sasa Chebukati anawachiliwa, wale wanne ambao walitetea haki ya Wakenya ndio sasa wanatolewa. Mnakubaliana hiyo? Mnakubaliana hiyo? Ndio sababu tumesema kuna mambo mengi ambayo zinaenda mbaya. Mimi nilikuwako wakati mambo ilienda kwenda mbaya enzi ile ingine. Niliona wakati kina Nyayo walianza kubadilisha sheria na katiba. Mwisho ikafika wakati ambayo wakasema ngwe ndani, ngwe ndani. Ukisema mtukufu iko wapi, nasema juu, juu, juu zaidi. Sio? Unashikwa kama ni iko huku ambaye nakwenda kunyolewa, pap, unapelekwa huku. Mimi nimeingizwa ndani mara ya kwanza, nimeingizwa ndani miaka 6. Ya pili mwaka 1. Ya tatu mwaka 1. Sasa ya ile ingine ya nne nikatoroka nikaenda ng'ambo. Unaelewa vizuri? Dalili ya udikteta tayari tumeona. Tumeona dalili ya udikteta hapa katika taifa letu. Watu wengi sasa wameanza kusema baba mtukufu rais, mtukufu rais. Tunasema hatutaki Kenya irudishe kwa shida tena. Wakenya mpaka wasimame imara. Mko tayari vijana? Mko tayari kusimama imara? Wangapi wako tayari kutetea uhuru wetu? Nione kwa mkono. Kwa hivyo, halo. Kwa hivyo mimi nasema tarehe 7 ambayo ni siku ya Jumatano, tunaenda Kamkunji. Tunaenda Kamkunji. Mtakuja Kamkunji? Mtakuja? Wangapi watakuja Kamkunji? Nione mkono hapa. Halafu tumesema kura ya hapa, kura ya hapa katika wadi hii ni kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Karani juu, sawa sawa. Karani juu. Karani juu. Wangapi watapiga kura bwana Karani? Nione kwa mkono tena. Azimio! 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 Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanteni sana wana Utawala, tunafurahi sana. Baba anakimbia mahali, ninawacha Mheshimiwa Karani hapa, atabaki na nyinyi hapa, mtaenda kule, mtaongea pale. So ninawashukuru sana na tafadhali tusaidie Karani na Dickson hapa. Dickson hapa alipewa kazi kwa county, ako na kazi kwa county, sasa yeye ako sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Msiniaibishe watu wangu wa Embakasi tafadhali. Msiniaibishe kwa hii uchaguzi ya MCA. Mimi nawapenda.